Hii ni taarifa kubwa kwa upande wa klabu ya Young Africans, taarifa ambayo imekuwa kama na majonzi na uchungu mkubwa sana, hasa ukizingatia klabu ya Young Africans sasa hivi inapitia katika wakati pamoja na kipindi kigumu cha majonzi pamoja na kukosa furaha kubwa. Mashabiki upande wa Young Africans wameumizwa zaidi kwa taarifa kubwa ambayo imeweza kutolewa kupitia kwenye peji ya Instagram na kurasa zote za mitandao za kijamii. Official page za Yanga zimezungumza na kulitoa swala hili ama taarifa hii mapema mno. Naam, kabla sija kusomea taarifa hii nikukumbushe kwa wewe ambaye tayari umekwisha fika katika chaneli yako hii, jiunge nasi kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari umeshajiunga na familia yetu na hutopitwa na habari zote na michezo pamoja na burudani ambayo tutakuletea sisi hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya dondoo za michezo ya kila siku. Sasa kulingana na jinsi ambavyo Young Africans wameweza kubadilisha mifumo yao na kumleta mwalimu mpya kocha Sead Ramovic ambaye taarifa zake zilianza kuvuma mara baada tu ya Yanga kuweza kupoteza ile michezo miwili ya mwishoni, lakini kocha huyu ambaye amefika klabuni hapo Young Africans na kuonekana pia kupoteza mchezo mmoja, kufika na kufika tu akafanikiwa kuupoteza huu mchezo wa kimataifa wa kwanza, japokuwa lawama haziendi kwake yeye kwa sababu ndio kwanza amefika, hakijui vizuri kikosi, bado hajakaa vyema na kuwajua vizuri wachezaji wake zaidi. Hivyo basi tumpe muda mpaka pale ambapo ataweza kukipangilia na kukijua zaidi kikosi chake, ndipo ambapo tutaona vile ambavyo mabora yake yako wapi, lakini pia madhaifu na makosa yake yatakuwa wapi, kama vile ambavyo tulivyoona kwa Gamondi kama alivyovunja mkataba na Young Africans kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akitoka nje ya mikataba yake kama ilivyokuwa ikimtaka afanye.